Hello, habari, na imani uko sawa, uko safi kabisa. Niko hapa, cha kwanza nakushukuru kwa ajili ya kutazama vipindi, kufuatilia vipindi, vimekuwa na faida kwetu sote. So imekuwa ni kitu kikubwa na kitu muhimu sana. Lakini niko hapa kwa ajili ya kukukumbusha kuhusiana na support ambayo tunahitaji, ambayo nahitaji kutoka kwako juu ya ile kampeni ambayo nilikuwa nimeianzisha kwa ajili ya kuchangia tuweze kupata kamera, kwa sababu kama ambavyo nilikwambia tulipoteza kamera na tulionayo tunaikodisha. Kwa hiyo bado hatujapata nyingine. Malengo tulikuwa tupate kamera aina ya 1DX ambayo thamani yake ni milioni 10, lakini mpaka sasa toka tumeanza kutangaza hata nusu ya malengo hatujafikia. Kwa maana wewe ambaye unanitazama hapo hujafanya chochote juu ya hilo, so nikuombe pia uweze kufanya hivyo. Lakini kwa yule ambaye aliahidi basi aweze kufanya hivyo. Lakini kwa wewe ambaye hujui ni nini kilitokea, ni kwamba niliibiwa kamera, so nikapoteza, yani umeelewa ile kamera. So kwa sababu ni hivyo, kwa hiyo nahitaji nyingine, kwa sababu kipindi ni cha kwetu sote, kimekuwa na faida kwetu. Kwa hiyo nikawa nimeleta swala kwako kwa namna moja au nyingine, uweze kuchangia chochote ambacho utakuwa nacho ili tuweze kukamilisha kupata kamera nyingine, kwa sababu hii ambayo tunatumia sasa hivi naikodisha, gharama yake ni kubwa, kuihandle kwa kila siku inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nikuombe support yako kwenye hilo. Namba yangu ni 06 72 92 30 92, 06 72 92 30 92. Kwa hiyo ni muhimu sana, lakini pia unaweza ukatuchukulia, unaweza ukaninunulia tu kamera mpya safi na ukanitumia, au kama huko hapa ndani basi unaweza ukanitumia pia au ukanipatia pia. Unaweza ukawa na uwezo wa kufanya hicho kitu mtu mmoja. Kwa hiyo kama liko ndani ya uwezo wako basi nikuombe ufanye hivyo, ninunulie kamera niweze kutumia kipindi hiki, kwa sababu kimekuwa kizuri kwetu sote, na ukifanya hivyo maana yake vingi utapata. Mungu atakupa vitu vingi tu. Lakini pia kama unayo, maana kuna watu wengine wanaweza kawa nayo lakini akataka nikodishe. Sasa unanipa mimi hii na kodi, alafu unakuja nayo unikodishe, inakuwa haiko sawa. Umeelewa? Kwa kama unayo na una moyo kweli wa kutoa, basi nipatie, usinikodishie. Okay?
Sasa issue ni kuingiza udongo kwenye ile tenki, ni refu. Limeanzia chini mpaka juu.
Okay.
Interview yake ni koleo, kurusha koleo.
Kutoka chini urushe mpaka uingie kule.
Unakunywa mfinyanzi kule.
Eh.
Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta kuna vienge vingi vingi, vichama vichanja, ni mtu yani vya kulala yani.
Okay.
Vimezungushwa viturubai turubai polini hapo.
Eh.
Vimezungushwa turubai turubai viko vingi vingi. Kwa hiyo mimi wakaniloketa wakaniambia kile kienge chako.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Na hapo wakati naondoka yule jamaa kule, wakati namwaga dogo, nilijiongeza nikachukua shuka lake.
Mm.
Nikaweka kwenye begi. Sema huyu jamaa sasa nilalie ngumi huyu, ngoja hii shuka kwa niweke tu ni.
Yeah.
Nikalia kwenye begi, nikasema na.
Mhm.
Kwa hiyo nikatumia ile, nikaingia kwenye kile kichanja, jamaa akaniambia mimi nakuacha, lakini kuna interview inabidi ufanye fast.
Mm.
Nakupa ndani ya dakika 45 uweze kufanya interview, uwe umemaliza.
Yeah.
Ambacho ni kifusi kinaanzia huko mpaka kwenye tairi. Mwisho wa tairi.
Ah, ni kipana, ni kirefu.
Alafu kimepanda juu kama kwenye mwisho jani la mgomba. Unaona? Kwa hiyo nataka kiingie kile faster.
Eh.
Unaona?
Mm.
Kwa sababu nina shida. Basi baada ya hapo wakanipa koleo.
Mm.
Sababu ni shida sasa, nitafanyaje sasa? Nikachukua koleo nikavua shati, nikaanza kupiga ule udongo.
Ah, kwanza kupiga udongo.
Huku narusha koleo, huku nawaza mambo mengi sana.
Okay.
Kwanza namfikiria mtu wangu tu wa kwanza yani. Sio ni kwa nini.
Okay.
Sio kumpendaga mwanamke kazidi kama yule. Yani mpaka sasa nimeishi na wengi sana lakini yule hapana.
Mm. Mm.
Rusha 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 kweli nikafo ndani ya dakika kwenye dakika 40 hivi kweli hizo hizo nilikuwa nazihitaji.
Mm.
Nikawa kwa sababu ulikuwa mgumu, nikifusa mpaka kinashushwa na gari.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimesha kiweza.
Okay.
Na bahati nzuri yule bosi kana kuja ambaye alikuwa amenituma bodaboda kuja kunileta.
Mm.
Akasema ah, na bosi sauti kubwa, umesharusha eh. Kwako amekuonesha? Nikasema ndio amenionyesha. Haya, kesho asubuhi utakuwa wenzako. Sasa inategemea sasa kwa siku ukisharusha ule udongo, kulikuwa tuko tunagawanya magrupu. Kama tukishajaza ule udongo kwenye ile tenki, ukishachuja fanya mchakato wa kukamata dhahabu imeshaisha kabisa, kaboni imejaa.
Mm. Mm.
Yaani inajaa inakuwa imeshashiba dhahabu. Ule udongo ndio utoke ndani ya tenki.
Utolewe tena.
Nje tena.
Okay.
Alafu kwa uliko chini kama ya kimlima, kwa hiyo ndio unapandisha, ukipanda dhahabu kwanza tena unachukua unapandisha juu, yani ni mwingi udongo mbichi.
Okay.
Sasa issue ilikuwa ni kashishi ni kwamba siku hiyo inapotolewa nanilia, inapotolewa udongo mbichi ndani ya ile tenki, takiwa mpakie udongo mwingine.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo mnajiganya mara watu wawili, watu magrupu makundi mawili.
Makundi mawili. Yeah. Mm.
Kwa kuna wengine nataka waingie watoe tope. Sasa ukipangia kwenye tope tope, ndugu yangu, Koleo kichomeka haichomoki, ilikuwa nzito tope, inanata.
Mm. Ah, mm.
Mpaka mje umalize, sio mchezo. Tenki ni kubwa ni pana, utoke nje udongo.
Kazi ngumu. Yeah. Mhm.
Alafu kuna wauni wengine wanakuja kwenye kupakia. Na wenyewe pia kuna madhara yake, sababu unapakia ile vumbi ni kali.
Yeah. Yeah.
Umeona?
Mm.
Tukaendelea na pale pale kwa ni ubabe mwingi.
Mm.
Ni yale yale.
Okay.
Kumkata mwenzako kisu kisu, kumcharanga, kwa sababu
Mm. Mm.
mfano haya makovu
Ah, okay. Yeah.
ni mengi.
Ni mengi sana.
Umeona? Sasa ukimfanyia hivi na unamfanyia hivi.
Mm.
Umeona?
Ah, sawa. Yeah.
Umeona?
Mm.
Kuna tuomosho, kuna mtu mmoja alikuwa amezoea sana kunitania sana kule.
Mm.
Kule ile. Sio kana nichukua kwa nita white. Wote kule wale ni black.
Mm.
White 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 white. Sasa alikuwa ananitania sana. Na pale kwa kulikuwa na mwanamke mmoja tu ambaye anatupikia chakula.
Mm. Okay.
Umeona eh?
Mm.
Sasa siku moja akaja jamaa kaja kuleta ugomvi, akasema ah, yule mwanamke nilikuwa nimetoka naye siku moja.
Mm.
Akanipeleka kilabu cha kilabu fulani nikanywa pombe ya bure kwa ndugu zake huko. Umeona?
Yeah.
Alikuwa ananipenda yule mwanamke kwa sababu nilikuwa sina habari na mtu yote.
Mm.
Nikimaliza kazi zangu naenda kulala.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tukaenda kwenye kilabu tukarudi jioni.
Mm.
Kumbe mwanamke ana mtu wake pale anayetembea naye.
Kwani hapo hapo eneo lenu la kazi.
Na jamaa siku ya kuwepo. Sasa asubuhi kati tunarusha udongo, jamaa kaambia, ah, nakuona white jana mama kutoka na demo mwenzio au sio?
Mm. Mm.
Anaongea mbele ya jamaa.
Na okay. Ah, ni kama anatoa taarifa fulani.
Jamaa kama anaongea kwa utani.
Mm.
Umeona jamaa anasikia. Jamaa sasa asilikuwa sina mazoea, asingeweza hata kunifanya chochote kwa sababu nilikuwa sina mazoea naye.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akawa niangalia tu yani, ah, mwanangu unaona sasa unagongewa mtu wako na yuko hapa hapa.
Okay.
Wamerudi jana usiku moja mitatu. Jamaa anazidi kuongea. Na jamaa alikuwa ananitania kila siku.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Nilichofanya nikaenda na koleo.
Mm.
Nilimrushia koleo ile pale ikamkata sehemu ya mgongo ikabandua nyama nyingi. Damu ziliruka.
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Ah, kabidi aanze kulegea hapa chini.
Mm.
Kabidi ufanyike usafiri kumpeleka mjini fast pale Ivumbu akatibiwe.
Ah, okay, sawa. Mm. Mm.
Wakati tunaishi katika maisha yale, kule shida nyingine hapo hapo, starehe ya harusi inakaribia, na najua kabisa leo.
Ah, kule nyumbani ya. Mm. Mm.
Maana kesho kutwa.
Mm.
Kumbe huku jamani kaka amepata kaka yangu yani amejisikia vibaya kwamba leo nafunga harusi mdogo wangu si hayupo.
Mm.
Angekupata mdogo wangu, dawa amekuja dogo, wadogo zangu ndio tu wa mtaani, umeona?
Mm.
Ameshasahau ile deni, umeona?
Mhm.
Ikabidi nimpigie simu mama.
Eh.
Imebaki kama siku tatu nne hivi. Mama mimi niko sehemu, baada ya muda kupita ndo nampigia siku hiyo mama.
Mm.
Mama mimi nipo. Kumbe amenitafuta mjini kote.
Okay.
Hawajaniona.
Mm.
Maana network kule hamna.
Okay.
Unaweza tembea mbali mrefu kwenda tafuta network. Ukifika kuna mti mmoja kwa kuna network. Ukikaa hapo ndio network inakuwa napata. Ukitoka nje ya ule mti network ipatikani. Kwa hiyo unakuta tu wamejikusanya pale wanapiga simu. Halo halo, mwingine anapazia sauti ile.
Yeah.
Ah, wewe tulia kwanza, sauti kubwa sana moja mbili tatu.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa ukienda kule unafikiria umbali mrefu.
Okay.
Kwa hiyo simu inabaki kama kupigia tu nyimbo.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nikatembea umbali mrefu nikafika sehemu moja ya Ifumbo, sikuenda kwenye huo mti.
Mm.
Nikampigia simu kwa jamaa alikuwa anaitwa Elia ni last pale Ifumbo.
Mm.
Akanipa simu yake, nikapiga mama. Mama anashangaa, wewe mwanaume wewe, sina na huko wapi? Nikamwambia mimi niko sehemu fulani Chunya.
Mm.
Nikuja kutafuta maisha huko.
Mm.
Sasa tumekutafuta sana. Ni bonge sema kweli.
Mm.
Umeona? Nikasema mimi nitakuja kwenye harusi. Uje, unakwamba uje.
Mm.
Sasa ndaanzaje? Kwani kule ni kurefu, naanzia wapi? Na nikifika naonekana vipi?
Yeah.
Yaani maana nikifika kumini watu watakuwa wanajua kabisa hilo dogo amesababisha hiki na hiki.
Yeah.
Na mimi nilikutoka hawa nilikwambia mimi naogopa sana maneno.
Yeah.
Kusema sipendi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada hapo nikarudi kwenye machimbo kule. Na kule bosi kwenye pale kwenye ile planting ile sehemu kulikuwa kuna mto chini.
Mm.
Na bosi alisema mkikutana na nyoka yote mkubwa msimuue, ni chatu.
Mm.
Kulikuwa kuna chatu mmoja alikuwa anapenda kukaa karibu na ule mtu, ni mkubwa lakini alikuwa hana madhara na watu.
Okay. Mm.
Lazima nyoka ndogo ndogo hizo nini mnaziua.
Mkubwa msimuue.
Mkubwa msimuue.
Okay.
Analinda mji. Yaani wale wanasema zamani mtu wa wale wazee wa zamani ambao wanakuwa wanatumia madawa mengi sana ya kishirikina.
Mm. Mm.
Akifa anageuka, anaweza akawa kiumbe chochote.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mara nyingi wanakuwaga nyoka, wanakuwaga simba.
Mm. Mm.
Umeona? Unaweza kumuona simba kama ni mtu.
Okay.
Umeona? Kwa sababu msimu kama ilikuwa ni kama ulinzi fulani pale kwenye sehemu ya ile eneo la kazi.
Mm. Eh, sawa sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo basi tulikuwa na tabia naenda kuoga kule, unakutana na nyoka ni wengi, nyoka ni wengi sana. Na kulikuwa na tabia moja, kuna njia moja ya simba anakuwa anapita.
Mm.
Ni simba yuko mmoja ila ana kipindi na kipindi anapitaga.
Okay.
Akipita anaenda kujua anaenda kunywa maji, lakini saa 10 za usiku.
Mm.
Anapita zake anaruka kucha kwa watu zake na sasa hajulikani anakoishi.
Yeah.
Lakini hivi vifisi hivi ni vya kawaida.
Yeah.
Kushindana na nyoka ndio usiseme, maana usipofunga vizuri kichanja unaweza kulala na nyoka ndani.
Anaweza kaingia.
Kulala na maana wanatafuta na joto.
Okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo uwe makini.
Mm.
Kwa hiyo maisha yakaendelea pale. Kuna siku moja sasa Nikawa nimepata marafiki wangu ambao ni wa karibu.
Mm.
Kuna mtu anaitwa Kameme na dogo mmoja anaitwa Dogo Kiduku, anaishi Kyela. Kameme kwa ni Mbalizi.
Mm.
Sasa nikawa nimekaa kwenye kenta ya kampuni, ilikuwa mida ya saa 7.
Yeah.
Na hapo tunasubiria hela zetu, sababu ile kabuni tumejaza imeshaumuka, wamepeleka mjini kwenye sehemu inaitwa erosion kwenda kuikoboa ili kwamba itoke kopa, itoke dhahabu. Sababu na ukia kopa na ukia huko.
Okay.
Umeona? Ndio watuletee mshahara.
Mm.
Ilikuwa inachukua 290,000 kwa mwezi.
Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Kweli bwana, nimekaa na ile na jamaa kama kwenye gari. Tunaongea mambo mengi kuhusu maisha. Nikamweleza na maisha yangu niliyopitia huku. Nikasema kwa meme, unajua mimi sikuja kuchimba madini huku.
Mm.
Hata mwenyewe niliona tu wewe hujaja kuchimba madini. Nilipokuona tu, wewe sio mchimba madini.
Mm.
Kuna mambo yako ndio umefuata. Au mpelelezi ni mwanangu, ananiambia hivyo.
Okay.
Nikasema kwa sababu nilikuwa napendeza, mimi nilikuwa napendeza kule.
Ah, okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Yaani ni sehemu ambayo kuna nili, lakini nikitoka nikimaliza kazi napewa napendeza. Sababu na wenzangu sasa da kwa sasa sijui lakini nilikuwa napendeza.
Mm.
Sasa nilipokuona tu hivi nilikuwa najua wewe sio mchimba madini. Wewe kuna mambo umefuatilia. Nikamwambia ni kweli.
Mm. Mm.
Mimi na shida mwenzako.
Yeah.
Na shida na mganga wa kienyeji.
Mhm. Mhm.
Na shida na mganga wa kienyeji.
Yeah.
Akasema kama kwa mganga wa kienyeji hapo kwangu umefika. Mbona mimi ndo nawafaulisha watu?
Okay.
Wapuja wengi nimewafaulisha huku.
Yeah.
Unataka kweli serious? Kwa mimi nataka, yani nataka, yani serious.
Yeah.
Kwa jambo lolote, lakini sio uganga wa kuua mtu.
Yeah.
Wa kujisacrifice mimi mwenyewe.
Au kujitoa mwenyewe.
Wa kujitoa mimi mwenyewe.
Okay.
Akasema sasa, akadhibiti tutoke kwenye gari pale. Akasema twende sehemu fulani hivi.
Mm.
Tukaenda kutulia huko. Kuna mtu watu wanalima bustani huko.
Mhm.
Akasema Elia, kuna mmoja yuko Chitipa hapo Malawi.
Mm.
Huyo ana pipa lake la maji.
Mm.
Anakupa ndono unavua kwenye pipa la maji.
Mhm.
Ukivua unatoka picha, anaweza kutoka picha ya mama yako mzazi.
Mm.
Ukivua anaweza kutoka mtoto wako au mke wako au mtu wa muhimu sana kwako. Lakini picha hizi 5.
Mm. Tano. Mm.
Sasa ikifika 5 zote wote unawapenda, mimi kufanya maamuzi magumu, chague mmoja wapo afe pale. Sababu ushazivua.
Okay, sawa. Mm.
Nikasema hiyo mimi sitaki.
Mm.
Nataka kujitoa mwanga mimi mwenyewe.
Okay.
Akasema kuna mwingine wa mahindi ya kuku. Ukienda kwa mganga kuku akidonoa mahindi mawili matatu naishi miaka 3. Kwa hiyo utakula bata. Ni masharti yake yako hivi.
Mm.
Yaani ukienda pale lazima ukae kukagua kwanza mganga.
Mm.
Kuna waganga tutafuta masharti yao. Kwa hiyo umekuja kuchukua utajua mahindi ya kuku. Kwa hiyo unatakiwa ukae pale. Anakukagua kwanza. Kuna wengine wanasema ulale hivi akukagua usiku. Una masaiba gani, asafishe nyota na nini, umeona, na kuchunguza unawaza nini.
Mm.
Kwa hiyo anaweza kwambia niangalie usoni mganga anakuangalia.
Okay.
Anakusoma akili yako na unamwazia nini.
Mm.
Sasa vijana wengi pale Tunduma anaweza kuchukua miaka 3 ya kuishi na asife.
Yeah. Ah, okay.
Anachokifanya anapanda, anaweza anachukua usafiri wowote, anaenda Nigeria kwa mtata ambaye zaidi ya yule mganga.
Anatengua ile.
Bwana niulie mganga huyo. Yesu ameshika ananilia makali.
Ah, okay, sawa.
Kwa mganga anamstopisha mwenzie, anamuua.
Okay.
Anaweza kaenda Kongo.
Yeah, yeah.
Kwa lazima nikufikirie unaniwazia nini? Kwamba nikipata utajiri mimi sifi, lazima nimuue huyu. Kwa anasoma unachokiwaza wewe.
Yeah, yeah.
Kwa anasema siwezi kusaidia chochote.
Ah, okay.
Toka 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 kufukuza kwa nilia.
Yeah.
Kwa lazima ukae akukague.
Mm.
Kama una nia nzuri unasema mimi bwana mimi ni wakufa tupotelee habari.
Mm.
Fresh. Na ukishamleta yule kuku pale, ukishamleta pale kuna dawa anakupa na kuchanja na vitu vingine, na kuna maneno fulani unamwambia unatamka hiyo ya mahindi ya kuku.
Mm. Okay. Mm.
Unakaa mbele na mganga hivi.
Mm.
Lakini kuna punje za mahindi zinamwaga. Sio mahindi kama kama mahindi, sio mahindi yale.
Mm.
Ni vipunje fulani kama mfumo kama mahindi.
Mm.
Vikiwekwa pale, yule kuku anasema ni kuku, sio kuku.
Okay.
Watu wanakosea sababu watu hawajaenda, wanasema ni kuku, sio kuku. Ni muundo kama wa moyo fulani hivi.
Yeah, yeah.
Yaani sio kama kuku. Umeona?
Ni ndege ndege fulani.
Ndege ndege fulani.
Yeah.
Unachokifanya pale, anaanza kudonoa ya kwanza. Asa umekaa pale unaanza kusema Mungu wangu. Ongeza tena la pili basi. Unaona hapo na mwaka mmoja kuishi.
Yeah.
Na kuku yule ana pause kidogo.
Mhm. Ah, hali ya haraka haraka ile.
Anaanza kukuangalia, unasema unaweza ukatokana kutoka kuna mwingine basi.
Yeah, yeah.
Anakala lingine, atazunguka zunguka atakula la tatu.
Mm.
Na miaka 3 hapa kuishi, ala 4.
Okay.
Ukala bahati kule mpaka 10. Kama una nyota nzuri.
Okay.
Umeona eh? Sasa kala mahindi kwa hiyo utaishi miaka 4.
Mm.
Kwa unachokifanya pale wanakupa dawa.
Mm.
Ile dawa ukiondoka nayo unaenda katika sehemu yako unaokaa ambayo ni chumba plain ambacho hakina kitu chochote, unaliweka kama jaba katikati pale.
Mm. Okay.
Ile dawa unaiweka ndani ya jaba.
Mm.
Ukishaweka ndani ya jaba unafunika. Kuna maneno unakupa unaenenea yale maneno. Sasa kutokana na nyota yako, inaweza jaba likakaa siku 3.
Mm. Mm.
Kutokana na nyota yako, jaba inaweza kukaa hata likajaa pesa ndani ya masaa 3 na kuendelea au siku.
Okay. Mm.
Umeona?
Ukisha nini wewe unatoka ndani ya chumba.
Unatoka nje.
Wewe unasikilizia mzigo ndani ya jaba.
Okay.
Utaanza kusikia hela zinaanza kutoka kwenye jaba.
Okay.
Zikijaa kwenye jaba zinafumua hadi ule mfuniko.
Mm.
Mfuniko unaanguka.
Okay.
Kwa hiyo hela zinazoanguka zile chini zile, inakuwa kama kisima fulani, chemchemi. Zinazoanguka zile chini ndio uzitumie zile.
Ah, okay.
Za kwenye jaba usitumie.
Mhm.
Na zinapotoka siku ya kwanza inatakiwa uchukue ile hela unaikata kwenye kona.
Mm.
Alafu unaenda kumpa mtu.
Mm.
Unaenda kuichange.
Ile nzima.
Ukishaenda kuichange, usitumie wewe kwanza, kawape watu.
Mm. Mm.
Kawanunulie soda, kawape watu kwanza. Ndio wanakuwa wanafungulia hela zako.
Okay.
Umeona?
Mm.
Huo mkataba nikasema huo hapana siutaki.
Ehe. Mm.
Mwingine akasema upo ule wa mafunza.
Mm.
Nikasema he, ukoje huo? Nikasema huo nishakusikia huo. Wa mafunza unakufa kabisa. Unaoza na kuwa mfupa na funza na kutoka mwilini.
Yeah.
Ule funza mmoja anakuwa ni shilingi 10,000 thamani yake.
Thamani yake. Okay.
Anabadilika inakuwa ndio noti siku ambayo unafufuka wewe.
Mm. Mm.
Kwamba akishakupa dawa lazima una mtu. Na wanapendelea sana kuwa uwe na mke.
Ah, okay.
Ukiwa na mke wale sasa wewe ndio unapimwa ambao uko hai, unayeangalia ile maiti.
Mm.
Kwa hiyo kipimo kwamba wewe ukilia mimi ndo nakufa mazima.
Okay. Ukilia kwa sababu gani?
Tumeenda kwa mganga wote, lazima ni wapo mtu wa pili wa kuniangalia mimi napokufa.
Mm.
Kwa hiyo ndio usimwambie mtu yeyote.
Ah, okay.
Usilie.
Mm.
Sasa ni vyema kama uko unakunywa, si unavuta bangi, bora uache.
Mm.
Sababu unaweza ukaleo kaanza kulia, mimi ndo nikafa.
Okay, sawa.
Umeona? Sasa nategemea siku ambayo wamezipanga hizo, kama ni siku tatu bidi ukae usitoke mazingira ya siku tatu.
Eh.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo akija mtu unamuulizia Elia yupo kasafiri.
Mm.
Kwa hiyo unachokifanya wewe kama funza akitoka nje ni kazi ukarudisha funza ndani. Ukiamua kukifunga chumba vizuri unaweza kaweka, kama unaona chumba kimekaa vibaya unaweza kaweka nguo kaweka vizuri, ukafunga vizuri. Si wale funza sitaki kutambaa kwenye ukuta wakatoka nje, kwa sababu siku anapofuka jamaa hela zitaanzia kutoka nje.
Wakatoka nje. Ah, okay.
Unaona? Sasa wale funza ni sample kama ya mchele.
Udogo wake au udogo?
Punje ya mchele.
Okay.
Punje ya mchele.
Mm.
Sasa ukachukua kombe kama hichi unachotumia hapa.
Mm.
Mchele ukajaa kwenye kikombe kama hichi. Ukamwaga chini, ukaanza kusema hebu anza kuhesabu punje moja moja, naweza.
Ah, ni ngumu. Kikombe kama hiki umetolea mfano, kama hiki hapa. Kwa hiyo ukiweka mchele humu, mchele ni ina particle ndogo ndogo zile. Huwezi kuhesabu, zinakuwa ni nyingi.
Ukimwaga. Sasa watu wa pili, mganga wa pili yuko ilivyoenda akaambia umekuja na ndoo mbili.
Za kujaza funza.
Funza.
Ehe.
Sema nataka mje na ndoo mbili, tutaelekea huko.
Ehe, sawa.
Sasa basi
Mm.
wanapenda uona mwanamke. Sasa mwanamke sasa ni mwepesi sana kutaharuki.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Lakini mwanaume anaweza kakaza.
Mm.
Baada hapo siku ambayo mimi ambayo nilipangiwa ni kunywa dawa, katika ule ule muda yule mwenzangu wa pembeni achukue ile dawa aje amiminize kwenye kinywa changu.
Ah, okay.
Afu anatoka nje.
Yeye anatoka nje.
Kisha mimi hapo mimi naanza kulikava.
Funza wanaanza kurudi kwenye mwili.
Hawarudi kwenye mwili tena funza. Funza ninavyolikava na funza zabaki za kwa hela.
Ah, okay. Okay, funza wanabadilika kuwa fedha, lakini mwili wako ambao ulikuwa umeharibika unaanza kujirudi.
Unajirudi vile vile.
Okay.
Umeona? Kwa mimi ulikuwa ni kupasuka tu, unaweza kupasuka hivi kusudi funza atoke na mwili unajirudi kama kawaida.
Mhm.
Kwa hiyo funza unapozidi kulikava na yeye ndo zinazidi kubadilika funza, taa zinakuwa hela. Unaweza kukuta chumba kimejaa hela.
Ah, okay.
Unaona?
Mm.
Kama hujafunga mlango ndio kutoka nyumba nzima, ukuta nyumba yote imejaa hela. Na kama majani ya maharage unakanyaga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Nikasema huo mkataba nautaka.
Ukapenda huo.
Kama huo nautaka huo. Uko tayari kufa mwanangu?
Eh. Mm.
Ah, mimi ndo nautaka huo.
Mhm.
Haiwezekaniki nimezaliwa maisha kinyonge na kufa nife kinyonge na mbinguni bado nikachapwe.
Mm.
Ah, bado bora ni ile maisha duniani.
Haiwezekani. Mm.
Nikifa nasema kweli na haki kuingia motoni.
Eh, umefaidi.
Hasa leo unakuta unaingia na moto kwenye moto ya jana moja na Adolf Hitler ambaye amefanya vituko vikubwa. Wewe tu kitu kadogo tu kufanya jaribu wewe. Ni bora mimi nitende nikiingia nasema hii ni kweli nimeingia.
Mm. Okay.
Sio unaingia afu unaanza kusema Mungu si unajua 1 2 3.
Eh, unajikuta umeingia kule na waza bora ningefanyaga na vile tu. Mm.
Kuliko unaenda kuteseka, unaenda kuteseka na watu walikula bata duniani, unaingia moto mmoja.
Yeah.
Hapana, twende sawa.
Wewe lazima ule bata.
Hapana, lazima nife kwa heshima. Yaani unakufa kimaskini. Ukishazikwa mwenyekiti anasema juu ya kaburi lako hadi walivyokudharau, anatangaza matangazo juu ya kaburi lako. Sasa nyinyi tukifika Jumatano maji siku kisini mnaondoka. Yaani Siku moja msiba ni siku moja, mkina mnaondoka. Yaani umaskini wote huo.
Mm.
Kwa hiyo nikasema huo nautaka huo
Huo wa
wa mafunza.
mafunza.
Sasa nikasema sihitaji mkataba mwingine.
Mm.
Huo huo sitaki tuendelee mbele. Tunafanyaje? Akasema sasa hiyo mchongo mimi namba zake ninayo, mtaalamu mmoja yuko pale nanilia yuko Mpemba.
Huyo ni Kiduku au nani?
Kiduku dogo ni dogo, yeye kiduku alikuwa yuko kwenye vienge mingine na wenzia anapiga story.
Ah, okay.
Bijana nimekaa naye kwenye kenda nikatoka naye nikaelekea sehemu moja kwenye mto mmoja chini kuna busani tunapiga hizo story.
Ah, okay, sawa sawa.
Yaani kwa ajili ya userious ibidi tutoke eneo lile kwanza.
Yeah.
Tupange vizuri.
Mm.
Kwa hiyo akasema huyo jamaa anaitwa Kameme.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa mimi huyo nayo namba yake ninayo, kwa hiyo tunaweza kumpigia simu.
Mm.
Faster mbona? Alafu ni ametokea Kongo yule jamaa.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Anasema kweli kweli uhakika eh.
Mm.
Sasa hapa tutafanyaje?
Mm.
Na bosi wameenda kule Rushen kama wiki nzima hajarudi. Wako wana ile carbon.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Wanaichoma.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya wiki moja bosi akawa amekuja mida ya saa 8 anagawa hela.
Okay.
Sasa akaja kutuambia kwamba hiyo 250,000 mambo hajaenda sawa, lakini wiki ijayo tutakabidhi zote.
Mm.
Lakini kwa leo chukueni laki moja kimoja.
Okay. Mhm.
Sasa mimi nilikuwa nakaa jamaa wangu mmoja tu Eliasi, umeona?
Mm.
Ni mwenyeji wa Ifumbo. Wakanikabidhisha hela yake. Akasema wewe sio jamaa hakuwepo, alikuwa ameenda kusalimia wazazi wake.
Yeah.
Kwa hiyo wakanikabidhisha nini hela yake.
Umshikie.
Umshikie.
Mm.
Na jamaa bosi anakuja kutoa hela na kusepa zake. Umeona? Kwa nikana 200,000 mimi.
Mhm.
Kameme na laki, Kiduku na laki.
Mm.
Nikaona si nitani, nikamfuata jamaa mmoja anakopeshaga madeni pale.
Mm.
Hela. Sasa mwanangu naomba niazime tena hela nyingine kama 30,000 hivi. Nilikuwa jana azimeshaga hela pale.
Yeah.
Akaniazima.
Mm.
Nikamfuata Kameme, nikamwambia Kameme sikiliza, tuna hapo tunasepa.
Mm.
Hatuagi mtu.
Okay.
Hatuondoki na nguo.
Mm.
Hivi hivi kama tulivyo.
Wajue kama mpo.
Maana tushafanya mawasiliano na yule mzee.
Ah, okay, sawa.
Akasema mje siku gani? Poa poa, mtanikuta.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Asubuhi kumekucha.
Mm.
Tuliacha nguo. Mimi nikaondoka nimevaa kurubasi na jinsi moja nimechanika na sweta moja kama rangi ya ogoro.
Mm.
Hapo nimekuwa ni mweusi ti. Na makovu mengine ti.
Umechoka.
Nywele ndo siseme, hamna saluni kule.
Mm.
Umeona? Nywele za kutosha, alafu nimekonda, si nimekomaa, si nimefanyaje?
Hayo makovu ulionionyesha ni pale kuna hiyo au ni mbele?
Ni pale.
Ah, okay. Ulipigwa? Ni siku hiyo hiyo ambayo ulimpiga yule jamaa hapa?
Hapana, siku nyingine ni vurugu tu kule.
Eh.
Sasa huwezi kama ni mnyonge.
Ni kisu au ni nini?
Hichi ni kisu.
Ah, ni kisu. Kwa alikatakata hivi yani.
Kisu kikali. Unanifanya nini unarudisha na unamrushia. Umeona?
Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo ukiwa mnyonge watakuonea sana. Wana kuna mauzi ambayo nauzi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa ukiwa una hasira za upesi upesi utakuwa na mtu kugombana kila siku.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikamwambia Kiduku tusepe.
Mm.
Asubuhi kumekucha tuliondoka, hatujaga mtu yote.
Mm.
Hapo naenda kesi moja inaitwa Ikukwa.
Mm.
Natoka Kisomani naelekea Ikukwa.
Okay.
Tukaanza kutembea mdogo mdogo, pita ni mashamba ya watu, mapori yale, pita pita.
Mm. Mm.
Tukaja kufika pale Ikukwa saa 9.
Yeah.
Maana tulikuwa tunatembea muda fulani tunapumzika, piga piga story tena, sababu tunakuwa tunaenda kulala, maana basi tunaondoka saa 10 za usiku. Kwa hiyo tutalala guest na nini?
Eh.
Kwa hiyo tulikuwa hatuna haraka sana, kwa nyumba tulichelewa.
Yeah.
Yaani kwa sababu tungeweza pia kuwahi kufika.
Okay. Okay. Mm.
Tulipofika pale Ikukwa nikamji kamechangamka kidogo.
Mm.
Ile gari ambayo kuja nalo mapembe la babeli linaanzia Ikukwa safari yake nakofikia.
Ah, sawa.
Kwa hiyo tukaenda kubuku guest, umeona, tukachukua pale guest. Mimi nikasema nikapunguza nywele ya kwanza.
Mm.
Nikaacha wenzangu wanakunywa huku kwenye bar.
Mm.
Nikaenda kule nikanyoa nywele. Wakati narudi nikakuta kuna mama wako pale sokoni wanauza.
Mm.
Sasa na mimi nimekunywa, kuna kipindi viroba vilikuwa vinaitwa Fiesta. Kuna viroba pale sasa kama huko vilikuwepo. Siku inatokea wapi? Ilikuwa inaitwa Fiesta.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikamwa ninavyo mfukoni.
Mm.
Nikaa nimekunywa, nimewaka kidogo.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta wale mama anauza mboga mboga pale sokoni.
Yeah.
Nikapaza sauti nikasema, mama shikamooni.
Yeah.
Wakasema marahaba. Na leo nataka niwanunulie soda moja moja wote hapa.
Mm.
Mko tayari?
Okay.
Wakasema tununulie baba, kapiga na makofi.
Mm.
Sababu zuri kuwa na depo karibu, nikasema watembezee kadalilia kreti mbili hawa za soda.
Okay.
Wakatembezea wakashukuru sana.
Mm.
Wakati nawanunulia wale mama, ndipo nikamwona bodaboda mmoja amepaki pale, nikamkumbuka mama yangu mzazi.
Mm. Okay.
Nikasema mama, muda umepita sasa, watu wake wa mwisho sisi.
Mm. Yeah.
Muda umeisha, nimemkumbuka mama.
Okay.
Nikamwita bodaboda kimi, bodaboda njoo.
Mm.
Bodaboda akuja, nikamwambia hivi kunipeleka Chunya mjini kwa ni shilingi ngapi?
Mhm.
Mawazo ya kuelekea kule nimeshasitisha kwa mganga.
Eh. Na washikaji hapo.
Nataka niwatoroke wenzangu.
Ehe.
Umeona?
Eh.
Wenyewe huko wanashanguka ndani, wanatumia tu hela huko.
Mm.
Aha, akaniambia ni shilingi 30.
Mm.
Hiyo mida saa 9.
Okay.
Akasema lakini mimi sina, kuna kitu kuna mtu namsubiria hapa.
Mm.
Lakini kwenye mida ya saa 11 saa 10 nikasema saa 11 saa 10 Basi po kwa attention nikaelewa, fuata wenzangu. Umeona? Tukaanza kunywa mule, kunywa, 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 kunywa.
Mm.
Sasa zimina saa moja makaja kunitoja tuondoke.
Mhm.
Nikapanda bodaboda sikuaga wenzangu na mimi na shida la mama.
Okay.
Kuna wimbo nikamwambia naomba ni play wimbo ananilia. Wananilia wana Fidikiu, roho inaniuma, mapenzi ni matamu na hofia kuumizwa moyo.
Eh,
Roho inaniuma. Sasa na mimkumbuka mtu wangu.
white, cheupe.
Basi ilikuwa natoka umbali mrefu naenda kumpigia simu.
Mm.
Nisema nitoke hapa mpaka Riverside kwa mguu.
Ah, okay. Mm.
Alafu mtu ananiambia, nampigia anaanza ananikatia simu, ananizimia simu. Ugomvi ugomvi kwa sababu niko mbali.
Yeah.
Sikahisi kama yuko na mwanaume mwingine. Kwa hiyo nikasema bado leo ngoja kwanza, ngoja nifike.
Okay.
Kwa hiyo nikafika Chunya pale saa 2 kasoro hivi.
Mm.
Umeona?
Usiku.
Ilikuwa kwenye saa moja, saa moja hivi. Umeona?
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikachukua basi la kutoka hapa Chunya mjini mpaka kuja Kabwe.
Mm. Mm.
Kabwe pale nikafika pale ulikuwa ni usiku siku na nilikuwa ni saa 4, saa 4 huko.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Nikapanda daladala nikashuka pale sehemu moja njia panda tende nikarudi nyumbani.
Mm.
Na kipindi hicho mama yuko na wajukuu zake wawili.
Mhm.
Nilichokifanya pale mlango kufungwa.
Mm.
Nikaingia.
Mm.
Nikaingia nikakuta mama anaimba nyimbo za tenzi.
Okay.
Sababu anasuka ukindu wake.
Okay.
Nikagonga, we nani? Nikasema Elia.
Mm.
Alivyoniona mama alilia.
Okay.
Na muda.
Na hapo ilikuwa ni miezi, wiki?
Kutoka niende.
Eh.
Ni hapo ni miezi.
Miezi zaidi ya 3.
Zaidi ilikuwa miezi zaidi ya mitatu.
Okay. Sawa.
Sasa da ile ilikuwa kama mimi na kasoro hivi. Mama kaanza kulia.
Okay.
Mwanangu umekuaje sina nini? Sasa hapa nimevuta bangi nyingi na kete na viroba vya Fiesta viko bado. Afu ni miguu yani ndio imekomaa, nimevaa kurubasi na msweta ule.
Mm.
Na nguo nyumbani sina.
Okay.
Akaanza kuniambia bwana mimi naondoka kesho, tena kama Mungu amekuleta. Mimi naondoka kesho.
Mm. Mm.
Naomba ubaki hapa na wajukuu.
Mhm.
Mimi nikirudi utaondoka.
Mm.
Nikasema mimi mama nimeacha hela kuna deni langu, mimi nikachukua hela zangu mimi. Nimekuwa mkali mkali tu.
Yeah.
Wewe usiondoka, nibembeze bembeze, nikakubali.
Mm.
Nikalala. Asubuhi kumekucha, mimi ndio amke asubuhi sana kumpeleka wapi? Uwanja wa ndege airport.
Msindikize. Aha, aha.
Nikampeleka pale airport na nilikuwa na kasimu kangu ka ziada nyumbani.
Mm. Yeah.
Nikaweka line kae wane.
Ah.
Umeona?
Yeah.
Amepanda ndege kana ondoka, kipindi ilikuwa ni fast jet.
Mm.
Umeona?
Ya kipindi kile zipo.
First kabla jaja ya Tanzania hii.
Mm.
PlayStation ndio ilikuwa ya pili.
Okay.
Kwa alivyoondoka simu kana naita kwangu.
Yeah.
Ni wale jamaa sasa niliwakimbia.
Washikaji zako.
Niliwakimbia.
Ehe.
Wakaanza matusi.
Mm.
Matusi kama yote. Kwa nini mwakimbia?
Imekuwaje bana?
Imekuwaje sina na nini nini? Uko wapi kwa matusi mengi?
Eh.
Unajua tena watu wa migodini.
Eh, vijana afu maeneo ya kule. Mm.
Kwa hiyo nikasema bwana mimi mbona niko Mbeya? Mimi sijawakimbia, niko Mbeya. Kwa kama vipi?
Mhm.
Uko wapi?
Mm.
Nikasema mimi niko airport namsindikiza mama yangu hapa na ni ameshaondoka. Nyinyi mko wapi? Akasema sisi tumeshuka nini?
Mm.
Tumeshafika Mbalizi hapa.
Yeah.
Nikasema sawa basi, kama vipi pandeni gari kuja Tunduma mtanikuta hapa ya nilia Songwe.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo wakapanda gari la kuja Tunduma.
Mm.
Wakanikuta hapa Songwe, mimi nikaingia, tukaanza safari ya kuelekea kwa mtaalamu sasa huko.
Kwa hapo mama hujasikiliza maneno yake. Kwa hiyo umemsindikiza na wewe huku kaondoka.
Yaani hii sababu nilikuwa naelekea Tunduma kwamba siku nilikuwa si issue inaweza kuwa siku moja na kugeuka tu hiyo hiyo, umeona?
Ah, okay, sawa. Eh, mm.
Itakao kama hiyo tukipewa hizo siku basi ndio tutalala hizo. Nitajua jinsi sababu jinsi kuacha familia pale na wale watoto.
Okay, sawa.
Umeona?
Mm.
Maana kilichonileta ilikuwa ndio hicho.
Sawa.
Kwa hiyo kunifanya kuondoka kambini ilikuwa ni issue.
Mm.
Kwa hiyo nikasema issue ya kwenda kwa mganga. Kwa hiyo nisingeweza kurudi nyuma tena.
Okay.
Tukapanda basi pale, kashuka pale Mpemba.
Mm.
Jamaa akachukua akaenda kuweka vocha akafanya mawasiliano na yule mzee.
Okay.
Umeona?
Mm.
Baada ya kufanya mawasiliano na yule mzee,
Mm.
zikaja bodaboda kuja kutuchukua mpaka kwake.
Okay.
Jamaa ana nyumba kubwa ya kifahari.
Mm.
Ni ya kisasa ya gorofa.
Yuko town?
Mganga huyo.
Okay. Mjini yupo? Okay.
Ana nyumba kali ya gorofa, ni kama nyumba za Kinigeria fulani zile.
Huwezi kumdhania.
Mganga. Alafu kuingia pale nakuta kuna Range Sport
Aha.
na Mark X Gram nilikuwa naipenda sasa iko pale imepaki nyeusi. Nikasema hapo ndo ameshanimaliza. Yaani hapo ndo kameme tumeshafika hapa.
Umefika. Eh, eh, eh.
Ngoma ile naitaka ile pale.
Okay.
Range Sport achana nayo, ngoma hii naitaka.
Makex. Okay.
Tukamkuta mfanyakazi nyumbani pale, mfanyakazi wake. Yeye haishi na mtu, anaishi na mfanyakazi wa kiume tu.
Okay.
Tukamwelekeza akasema bwana yuko ndani. Kaenda kaingia ndani akaenda kumwambia, basi akatoka nje akatukaribisha.
Mm.
Akasema ameenda kwa muda mzuri sana. Alikuwa ni baba mmoja hivi ana mweupe, yani si wala sio sample gani, sio sema ushombe shombe, sio design gani, sijauelewa, lakini wa Kongo. Umeona? Ni mweupe.
Mm.
Mrefu.
Mhm.
Na amevaa vizuri na vitu vya gharama kavaa mkononi, mapete pete haya.
Ah, mapete.
Akasema umekuja kwa muda mwafaka.
Mm.
Kwa hiyo mliyemleta nani? Sasa wanakumbuka wao sasa wanajuana, analetaga watu bana.
Mm. Mm.
Akasema ni huyu hapa jamaa.
Mhm.
Lakini kumbuka yule kiduku yule
Mm. Yeah.
hajui chochote kinachoenda kula. Anajua naenda kusafisha tu nyota. Kwa sababu ile mashati yako ndio sijui watu watatu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo tukasema tusimwambie dogo.
Mm.
Sisi tumwambie naenda kusafisha tu nyota.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Kwa akijua kama ni ile swala hilo hapa anaweza hatuwezi kujua mdomo wake, akaanza kuongea kwa watu mimi nitakufa.
Okay.
Umeona?
Mhm.
Kwa naye akawa amekaa pale. Sasa tumeingia pale sebuleni nakuta yani vitu vya mule ndani vilikuwa ni vya gharama.
Yeah. Sebleni umeingia hapo.
Maana unakaa kwenye kochi unashangaa, unaogopa hata kukaa kwenye kochi.
Vitu gani vya gharama ulivikuta?
Yaani kwa sio nisemeje, yani kuanzia urembo mle ndani ambao ulikuwa umewekwa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Samani za vitu vilivyokuwa mle ndani ni vya gharama.
Yeah. Okay. Mm.
Kuna sasa nikawa naogopa sasa, hata kukaa unakuwa unashindwa.
Unajishtukia fulani.
Unajishtukia sasa tumetoka na manguo yale tena na mimi ndo sina nguo sasa sikubadilisha, umeona?
Yeah. Yeah.
Jaru baba akaingia, akatoka pale sebuleni akaenda kwenye, akafungua mlango akaenda kwenye chumba kingine huko.
Mm.
Baada hapo akamuita Kameme.